Wakati mwingine mwanadamu hulikimbilia jambo na ikawa ni shari kwake, na wakati mwingine hulikimbia jambo na ikawa ndiyo kheri yake, na sote hatujui, ajuaye ni Allah subhanahu. Hivyo basi pima, utafakari na umshauri yeye subhanahu, na uridhike kwa alilokupangia.
Vyema tafakari ndipo amua, upime vizuri kulitambua, tena tahadhari kuamuliwa, si kila shauri kulichukua, wenda hilo kheri ndo hilo kosewa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa badni. Kama tulivyotangulia kusema hapo awali ya kwamba tulikuwa safarini kuja katika eneo hili la Mokowe katika orphanage hii ambayo tunaiita Rasini Orphanage. Ni kituo cha mayatima ambacho alhamdulillah tuliweza kukichangishia hapo awali kabla ya miaka miwili na nusu, miaka mitatu tulikuwa hapa na Sheikh Yusuf, na kamati hii mnaiona hapa nyuma yenu ikaweza kwenda mbio juu chini mpaka wakishirikiana na nyinyi wakaweza kulifikisha jengo kama hili la mayatima hapa palipofikia hivi sasa. Leo tumekuja kuanzisha jiwe la msingi kuanzia yani flat ya kwanza, sio
Flat ya kwanza. Flat ya pili, hii ya pili. Ya kwanza.
Si ya kwanza, kuanzia juu,
Oh.
ile si ndio ya kwanza?
Ya kwanza first floor.
Kwa hivyo tunaanza flat ya kwanza kwenda juu.
Hii ya 4.
Kwa hivyo Abdul Malik inshallah, ambapo kwamba yeye ndio kiungo kikubwa katika kamati hii ya kusimamia Rasin Orphanage hii, inshallah atatubrief kidogo inshallah ili mupate kufahamu zaidi.
Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullah. Hii ni ground floor, alhamdulillah tulikamilisha katika mchango wa Ramadhani uliopita na mchango wa Ijumaa hizi ambao tutafanya. Alhamdulillah tuwezesha kuweka jiwe la msingi ya gorofa ya kwanza inshallah, na Mwenyezi Mungu atuwezeshe mpaka tumalize gorofa zote nne inshallah.
Shukran, barakallahu fik.
Wala takilna ila anfusina tarfata ain wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Alhamdulillah, twashukuru kwamba mumefika hapa na alhamdulillah tumefika salama salimini. Twashukuru kuwa na county secretary wetu Bwana Ali Abbas, Bwana sultani wetu Sharif na mheshimiwa wetu Shakila, waziri wetu Muhammad Mbwana na nyote mlioko hapa, Mungu awajaze inshallah. Hii ni nyumba ambayo nyote mmechangia. Hatuwezi kusema ni nyumba ya mtu fulani. Najua wengi wenu mmetoa pesa zaidi ya pengine mimi na mwingine ambao tumetoa. Kwa hivyo na mpaka hapa imepofika huko chini alhamdulillah tuna nyumba nne. Moja ni 2 bedroom, ya mbili single room na moja inaitwa bed sitter. Kwa hivyo tuna nyumba nne ambazo tunazipangisha kwa wakati huu, tukipata zote wani 54,000 kwa mwezi twazitoa hapa. Takbir. Lakini pia hatujamalizia hapo, kwa sababu hii nyumba mnayoona msingi wake au plani yake ni orofa nne, yani moja na hii na nyingine mbili zilizobaki. Kwa hivyo sasa tumeshukuru kwa mwaka bako hii na tatu juu. Kwa hivyo hizo Mungu akijalia kwa uwezo wenu na usaidizi wenu twaomba, kwa sababu hii tumejenga mpaka mwisho. Hii ambayo tuianza saa hizi itakuwa tu ni contractor, kwa sababu pesa alhamdulillah ziko mpaka kumaliza Floor hii ambayo tuianza. Kwa hivyo na hizo zingine ni nyinyi au ni sisi ambao lazima tushirikiane tuweze kuijenga, kuimaliza kama ilivyo katika plani yetu. Hivi ndivyo plani inavyoonyesha. Kwa hivyo leo tumewaita ili tusaidiane katika kuweka au kuanzisha msingi huu wa first floor. First floor, kisha kuna na second, third and fourth. Takbir. Na haya hayatakuwa mpaka tushirikiane, kwa sababu hili kama nilivyowaambia la chini halikuwa, najua hapa wengine mashallah, wengine wakiokuwa majahazi, wengine kutusaidia kila ndia tukifanya, na tumefika hapa. Kwa hivyo hivi sasa alhamdulillah, wageni wetu tuwaomba county secretary na sultani wetu waweze kutuwekea, na pamoja na mheshimiwa wetu, mheshimiwa mtarajiwa, wote ni tayari senator, na Mungu akipenda huenda tukawa ndiye gavana wetu inshallah, akipenda Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunataka mtuwekee msingi. Naam.
Mimi ningependa kutambua pia uwepo wa Abu Shuraim hapa. Alhamdulillah, miaka miwili walikuwa hapa na akiwa na Sheikh Yusuf Abdi, wakaitangaza nyumba yetu, na alhamdulillah leo kumpigia simu ya ghafla na ameweza kutujumuika na sisi. So tuomba inshallah muendelee kutangaza khairati hii mpaka mradi wetu wote inshallah uweze kukamilika. Shukran wa barakallahu fik inshallah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillah. Allahu akbar, Allah.
Waziri.
Waziri. Allahu akbar.
La.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Beka. Tabaruk leo bwana. Kuna wanawake wawili hapa Abu Shuraim.
Nafikiri hapo mnawaona ndugu zetu, dada zetu ambao hao ndio ngangari katika faza of OVC, wanaweka tena hilo jiwe la msingi. Tunaendelea, waziri wetu pale yuko.
Abu Shuraim na Beka hapa. Ah, sawa ndo mzee Beka. Jaji mwa leta jiwe hapa. Leta plot.
Na pia natoa apology ya chairman wetu, chair lady wetu Madam Jamila ambaye angelikuwa na sisi hapa lakini kidogo ameshikika.
Ampe
Takbir.
Michael la sababu Shuraim fanya mambo yako sasa hapo leta jiwe hilo ndio hapo.
Naam, ndugu zangu watazamaji, kama unavyoona ni jiwe la msingi kuanzia flat ya kwanza kwenda juu hiyo, ambapo kile chochote ambacho kwamba utaweza kukiingiza hapa basi utakipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kuzungumza tumpe baka.
Nafikiri mnafahamu wazi ya kwamba ni hadithi ambayo ya Mtume yakiririka mara kwa mara, yasoma mara kwa mara, ya kwamba Mtume asema ana wakafilul yatim kahataini fil janna, mimi na yule mwenye kumlelea yatima, mwenye kumtizama yatima, basi peponi tutakuwa bega kwa bega, mfano wa vidole viwili, yani ukaribu utakuwa ni mfano wa hivi vidole viwili. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji wapendwa, tujaribuni kuungana pamoja ili tuhakikishe tumeweza kulikamilisha hili jengo kama tulivyoweza kulifikisha hapa, basi na pia tuweze kukamilisha, na furaha itaanza hapa hapa duniani. Wewe angalia uone mayatima wale ambao tumezoea kuwaona mabarabarani, hawana nguo za kuvaa, hawasomi, yani hawana mbele hawana nyuma. Kesho uje uwaone wako katika msimamo mzuri, awe hana tofauti na yule mwenye babake, na bali wao wawe pengine wana maisha mazuri kuliko hata wale ambao wenye mababa zao. Ni furaha ilo hiyo. Kwa hivyo pongezi kwa wale ambao waliofikisha hapa na kwa wale ambao watakao kuungana na sisi kuanzia hivi sasa. Tutawaambia Mwenyezi Mungu atawabariki, Mwenyezi Mungu atawahifadhi. Na mara kwa mara huambia si lazima tukisema tutataka kushirikiana na nyinyi katika upande wa ujenzi, basi ni lazima utume pesa, hata ikiwa utaleta mawe, utaleta mchanga, useme na vifuko vya simiti 50 au kimoja tu kwa kileta hapa, utakuwa umechangia kwa kiasi kikubwa, ikiwa ni mchanga, ikiwa ni chochote, na ikiwa ni pesa, basi pia tunakubali juu ya yote hayo. Barakallahu fikum. Abdul Malik, kuna chochote?
Nafikiri sasa alhamdulillah, tuteremkeni chini kidogo tuzunguke hili jengo sote, kisha tukifika pale tulipokuwa hapo inshallah tutasikiza mazungumzo kutoka kwa ndugu zetu hawa, ndio ambao tumewaita hapa, na watatuambia watutie moyo, au pengine mwingine aseme atachukua floor moja na mwingine ya pili na mwingine ya tatu, minalfaizina.
Allahu Akbar.
Tumefurahi sana alhamdulillah.
Tuko pamoja, hata Sheikh Yusuf atafurahi sana akiona.
Hii ndio nyumba yetu. Hii wewe ndio mambo yote mijengo mifanyia nini, hii ndio plani yetu, na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tutakuja kwingine, tutakuja kualika kufungua, tukiangalia tutakuangalia hiyo
Unajua mchango wa Ramadhani uliopita tulipata tunaona kama 7 million. Tukachukua mwaka amenitolea, anasema kama kisabilillahi tumpe 7 million. Ushaona, tukaona ndio rahisi tumpe atujengee. Alhamdulillah sana ile vile ninavyokueleza huna ndio kitu ukijui.
Juzi basi ami yangu ananiambia nakutana na Abdul Malik Salim.
Hata maskini amekuwa yanitumia message hata leo asubuhi anitumia. Ya huyo mwanangu mimi bana, huyo mwanangu mimi Mombasa, mamake ni second cousin.
I was told about that, but I made an effort kuhakikisha kumletea.
Bana, mamake nyanyake huyu na babu yangu mimi ni baba mmoja mama mmoja. Mmoja. Ha? Hii ni 10, hii ni 13. Tunaweza kukupa hii.
Sema kesho utanitumia akaunti nipate kuiweka.
Hakuna shida kukutumia kila kitu. Hii hiyo one bedroom na hii ni one bedroom zimefanana. Hii ni two bedroom, hii bedroom. Hii bed sita. Hii bed sita. Hii bed sita. Hii two bedroom. Hii one bedroom, hii bed sita. Hii sasa
Bed sita ni two bedroom ni hii na bed
kama ni itakuwa ni 50. Two bedroom hii one bedroom, one bedroom, hii bed sita. Itakuwa ni 50. Imefungwa. Nani hebu mtu mmoja tufungulie. Au mwingi. Nao haina mtu hii. Basi tumepata tumekodisha yeye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
كيف حالك؟
Alhamdulillah.
حالك؟ ان شاء الله خير الحمد لله.
Shukuru Allah, alhamdulillah.
Sasa nitakushika mkono. Nashikana nayo. Asante.
Tuna boholi.
Alafu hii nini hapa ndio mwisho ya plot yenu ama?
Ploti sasa ndio shida, ploti ni hapo.
Ploti yetu mwishoni hapa. Ploti zilikuwa ndogo ndogo.
Huku hatuna chochote.
Huko hatuna chochote. Sasa hiyo hii imeenda mpaka uwanja wa ndege.
Hii
Hii town tayari ni hiyo, lau kama ingekuwa tumekwenda fasta fasta zote ningekuwa ni town.
Yote bwana, mimi nilikuwa hapa na bwana hapa miaka 5 iliyopita. Mwisho kabisa hapa. Ndio bwana, sasa natafuta mahali pa kulala hatuna.
Watu tafuta mahali pa kulala ndio maana
Yaani
ni mdogo kinyoka
Labda
amani.
To get more videos of Abu Shuraim, Don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.